Pins wa Bunge mambo, shukrani kwa kuwa na sisi na kutoa sapoti mara zote. Endeleeni kusubscribe muwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Na kwa muda huu kwenye meza ya umbea nimewasogezea story ya bibi Zari the Boss Lady ambaye haishiwi vitimbwi kwenye mitandao ya kijamii na mara zote amekuwa kama ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kuzungumziwa, na kwa mara nyingine tena ameweza kumvaa Ricardo Momo, moja kati ya watu wa karibu sana wa WCB ama Wasafi, na ambaye pia amekuwa akiinterfere sometimes zile affairs za Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Na kwenye moja ya kipindi cha Wasafi ameweza kufunguka vile ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukutana na Diamond Platnumz mpaka mahusiano yao kuanza, lakini pia kauli ambazo ametumia huyu Ricardo Momo kwenye interview ambayo amefanya design fulani kama zimemkera Zari the Boss Lady ambaye amejikuta akimpa curve live pale pale kwenye comment section na kumwambia kabisa amkome na asimzoee kwa sababu hajui Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walikutana vipi mpaka mahaba yao kufikia hatua ambayo yalifikia. Yes, of course, alichokisema Ricardo Momo amedai kwamba Zari the Boss Lady ndo alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kumtext Diamond Platnumz na akianza kumwelezea kuhusiana na yeye na kile ambacho anakifanya na design fulani kwa kipindi hicho, kama Diamond Platnumz alikuwa bado hajamuelewa Zari the Boss Lady, na akamtupia kwa Salam SK ambaye ni meneja wake kozi Zari alitaka kufanya naye kazi, lakini akamwambia azungumze na management yake. Mara ya pili akasema walikutana kwenye ndege na ndipo waka exchange number, halafu Zari akaanza kujishebedua na nini na nini, na pale mbele kati mambo yakaenda kuwa makubwa na mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz yakawa yametokea. Na baada ya yeye kusema hivyo, design fulani kama Zari the Boss Lady akakwazika sana na kuporomosha bonge la message pale pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM na kumwambia kabisa amkome, amkome kabisa na asirudie tena kumchafua kama ambavyo amemchafua kwa sababu hajui kile ambacho kilitokea. Na alichokisema Zari the Boss Lady kilikuwa kinasema kama ifuatavyo. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, tuna tafasiri ili tuweze kwenda sawa. Aliandika yasema yafuatayo: Ricardo, next time jaribu kuwa mkweli kwenye kile kitu ambacho unakizungumza na sio kuzungumza ili upate like na comment nyingi. Usinichafulie jina langu ili tu uweze kupata likes na comment. Nilimteksti wakati wa Zari All White Party na of course nilikuwa nakwenda kumlipa kwa sababu nilikuwa na pesa hata kabla sijakutana naye. Na alisema nitaongea na meneja wake, lakini tayari alikuwa amesha kuwa booked na watu wengine na sikuweza pia kufanya naye hiyo kazi. Lakini baadaye pia nakumbuka tulikutana kwenye ndege na ndipo tulikaa siti moja, na baada ya kukaa pamoja tuka exchange namba na kama kawaida tukaongea kama vile watu wengine wanavyozungumza wanapokutana na watu, na tukawa tumefahamiana zaidi. Na toka pale aliendelea kunitext na kunijulia hali na vitu vingine vikaweza kutokea, lakini wewe unataka tu kutafuta attention za watu na sijapenda. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady akimchana Curve Live Ricardo Momo kwa kile ambacho alikisema. Na kama haitoshi pia aliongeza ujumbe uliokuwa unasema hata kama Lukamba matako ya bosi, naomba sana muheshimu watu kama vile ambavyo tunawaheshimu nyie. Mimi naiheshimu sana familia ya Diamond Platnumz, msiendelee kunitafuta, naomba msinijaribu. Maneno ya Zari the Boss Lady ambaye ameonekana kupaniki sana kwa sababu ya kile ambacho Ricardo Momo amekisema, na akachukulia design fulani kama hawa watu wa WCB ama Wasafi wamekuwa wakimtumia kwa ajili tu ya ustaa wao, na yeye akaona isiwe tabu, akaamua kuwapa lile kavu kuliko, na akatengeneza headline kama zote mwanamama Zari the Boss Lady kwa kumshushua Ricardo Momo ambaye sometimes Huwa anavuka mipaka yake na kuzungumzia maex na vile ambavyo Diamond Platnumz kakutana na watu wake na vitu kama hivi. Of course hiki kitu ni kikubwa sana na kimetengeneza headline kama zote kwa social media, huku pia kikizua maswali na maneno kadha wa kadha kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kikatufanya tukumbuke kile ambacho Zari the Boss Lady alichokisema juzi kati akiwananga wanawake wenzie kwamba unakutana mwanaume siku moja alafu mnaenda mnalala, si wiki mbili umebeba mimba na vitu kama hizo. Lakini kwa maelezo ya watu wa karibu wa Diamond Platnumz, yeye pia amekutana na Diamond Platnumz same ways na akapata mimba, hatimaye kupata watoto. So kulikuwa hakuna haja ya yeye kutoa madarasa ambayo aliyatoa kwa wanawake wenzie, ili hali hata yeye alipitia vipindi ambavyo wenzie walipitia na mambo yakawa kama ambavyo yamekuwa kwa upande wake. Mbunge, una maoni gani kuhusiana na kauli ya Zari kwake Ricardo Momo baada ya Ricardo Momo kuanika vile ambavyo amekutana na Diamond Platnumz? Maoni yako ni muhimu sana, toa hapo maoni yako kwenye comment section, alafu mimi nipite nijue mtizamo wako kwenye hiki ambacho Zari amekianzisha. Lakini pia ni kusihi endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, share, pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.